Juzi tumekwenda Ukerewe, Jumamosi na Jumapili tulikuwa kule. Kuna mradi ulikuwa unafanywa na mkandarasi katikati pale Ukerewe, miradi miwili imechelewa. Tulimpa deadline ya tarehe 15 mwezi wa 10. Deadline ile iko pale pale. Kama tukifika pale tarehe 15, na kwa bahati nzuri tunakwenda na Mheshimiwa Waziri Mkuu Ukerewe kesho kutwa, tukikuta maendeleo ya mradi hayako sawa, tutamchukulia hatua za kinidhamu, kwa sababu hatuwezi tukawa tunaweka hela ya wananchi alafu ama wakandarasi kama anajua hii kazi haiwezi asiingie, kuliko aingie alafu tukae tunagombana bila sababu. Na mkandarasi huyu ni mkandarasi mtata kidogo, miradi mingi inakuwa inamsumbua. Kwa hiyo nimechukua hatua pia kuambia TARURA kwamba kama TARURA mnawapa miradi ya hovyo, yaani mnawapa mkandarasi wa hovyo miradi alafu mnategemea mpate matokeo mazuri, nyinyi watu wa TARURA pia tutawawajibisha. La mwisho, mkoa wa Mwanza tumepata neema tena na baraka ya kupata ugeni mwingine wa kitaifa. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge atafika mkoani Mwanza tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa maana leo ni tarehe 13, kwa hiyo atafika Mwanza tarehe 22. Sasa akiwa hapa Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 16 atakagua maendeleo ya ujenzi wa daraja la Magufuli kule Kigogo Busisi. Atasalimiana na wananchi upande wa Busisi kule Sengerema, na tukitoka pale atarudi Usagara, na kama mnavyojua Usagara ni wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo pia wananchi wa Misungwi watapata bahati ya kusalimiana na waziri mkuu pale. Ni kusalimiana na wananchi, sio mikutano ya hadhara. Kwa hiyo atasimama, atazungumza nao, atawasalimia, atawapa salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, atazungumzia masuala ya serikali, alafu tutaendelea. Kutoka hapo tutakwenda kwenye ujenzi wa mradi wa SGR Bukwimba, wilaya ya Kwimba. Atakagua maendeleo ya mradi huo, alafu atarejea Mwanza mjini Nyamagana, ambapo atakabidhiwa rasmi jengo la masuala ya macho. Tukitoka huko SGR tunakuja hapo kwenye ufunguzi rasmi wa jengo la huduma ya macho kwenye hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando, na kwa siku hiyo shughuli za siku hiyo zitakuwa zimemalizika. Tarehe 17, siku inayofuata, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataelekea wilayani Ukerewe ambapo atawasili kwenye kisiwa cha Irugwa. Irugwa pale pana shule imejengwa, sorry, kuna madarasa 4 au 6, madarasa 6 tulikwenda pale kuyakagua juzi, yamejengwa kwa pesa za kuna pesa za wigo, kuna pesa za tozo, lakini kimsingi shule ile imekaa pale na iko mbali, iko kwenye mazingira ya mbali kidogo, lakini ni shule ambayo inahudumia wananchi wote wa Ukerewe, lakini pia mpaka wananchi wa Musoma vijijini na Bunda wanakuja kusoma pale, watoto wa Musoma vijijini na nini. Kwa hiyo ni shule ya mkakati, imekaa sehemu nzuri, ina miundombinu pale. Tumemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na amekubali kwamba ataenda kuiangalia hospitali pale, sorry, shule pale na kuikagua na kuwapa baraka zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda pale Ghana akitokea Irugwa, atakwenda pale kuhamasisha ujenzi ambao tayari umeanza kwa nguvu za wananchi, na matarajio yetu ni kwamba naye atashiriki kuweka matofali kwenye msingi, kujenga msingi na tupate mkono wake pale. Tutakagua mradi wa maji. Akitoka pale Mheshimiwa Waziri Mkuu ataondoka Ghana na tutarudi Nyamagana. Tutakuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa stendi ya Nyegezi. Tukimaliza Nyegezi, Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda kuangalia maendeleo ya ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Nyinyi wote mnafahamu kwamba mara ya mwisho alipokuwa Mwanza alikwenda pale na alikuta ujenzi unasuasua, alitoa maagizo makali sana, na kufuatia maagizo yake yale Kasi inaongezeka ya ujenzi wa ile meli, na tunatarajia mwezi huu wa 10 au wa 11 meli itasukumwa, itaingia ndani ya maji ili masuala mengine yote ya kukamilisha meli sasa yanafanyika, meli ikiwa inaelea ndani ya maji kwa muda wa miezi mingine mitatu minne, alafu tutaanza kutumia meli hiyo. Kwa hiyo hatua hii Waziri Mkuu alitoa maelekezo makali na akapata fursa ya kwenda kuangalia utekelezaji wa maelekezo yake na namna yalivyofanyiwa kazi. Nitoe wito kwa wananchi wote wa maeneo hayo na maeneo ya jirani kujitokeza kwa wingi sana, kama ilivyokuwa jadi yetu sisi watu wa Mwanza. Sisi ni watu wakarimu kwa wageni wetu, na wageni wetu hawa wanapokuja pia wanakuja na baraka nyingi sana.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.